Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Kalima Story ameweza sasa hivi bwana kwenda mbali zaidi na kuzungumzia issue ya spidi ya wimbo wa LAVALAVA featuring Diamond, kitu kinachoitwa Bado Sana.
Bado sana.
Kama tunavyofahamu kabisa kwamba huu wimbo ndani yake kuna madongo mengi sana kwenda kwa Harmonize, Konde Boy Mjeshi.
Kulingana na watu wanaotafasiri.
Kulingana na watu walivyotafasiri. Sisi hatuna ushahidi, lakini kutokana na watu kutafasiri kwao wanasema kwamba huu wimbo wa LAVALAVA featuring Diamond, Diamond ameonekana amempiga sana madongo nani?
Yeah. Harmonize.
Harmonize Konde Boy Mjeshi. Sasa Kalima Story bwana, kitu ambacho alitarajia ni kwamba huu wimbo utakuwa na spidi kubwa.
Kubwa sana, tutatembea mno.
Kwa sababu mle ndani kuna madongo ya hapa na pale na nini, na Tunafahamu kabisa kwamba wimbo akiwa ameshirikishwa Diamond, alafu kuna madongo ya msanii fulani, lazima atakuwa na speed.
Alafu kuna Diamond pia. Watu watausikiza sana, watafuatilia.
Lakini speed yake imekuwa ni ya kawaida.
Ya kawaida mno.
Sasa Kalima Story bwana ameenda kule YouTube aka screenshot wimbo ambao upo namba 1 trending ni LAVALAVA featuring Diamond Platnumz, kitu kinachoitwa Bado Sana. Na hadi sasa hivi tunavyozungumza ngoma ina one day, yani screenshot ambayo sasa ameipost huyu mdada huyu. Ilikuwa kipindi hicho ilikuwa na 541,000 ndani ya one day. Lakini sasa hivi tunavyozungumza hapa hii ngoma ina 681,000.
But in 2 days.
Unaona? In 2 days. 681,000 in 2 days. Sasa Kalima Story yeye ilikuwa ni 541,000 ndani ya One day.
one day.
Sasa akaja Harmonize hapa ana 2 days for amepata 1 million views. Lakini vile vile kuna Alikiba featuring DJ Sibu, yeye amepata kwenye 5 days amepata views milioni mbili point tatu.
Point tatu.
Sasa Kalima Story akaja akaandika kwamba maskini da, kwani nyimbo anazokuaga Diamond, kwamba kwani nyimbo anazokuaga Diamond si zinafikaga 1 million kwa masaa au anazotoaga?
Anazotoaga si anazo. Kalima Story ni watu ambao wanaandikaga si kwa speed, yani.
Ovyo ovyo, kwa haraka haraka. Anasema kwamba da, kwani nyimbo anazokuaga, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba anazotoaga Diamond Platnumz si waga zinafikishaga 1 million kwa masaa. Hii ya LAVALAVA vipi tena? Kaka anatakiwa aongeze bidii au ndo mashabiki wamemchoka? Huyu hapa akaja akasema kwamba hana maajabu kwenye collabo, ndo ujue kuwa Yope na wa nguvu imetoka kwa Innoss'B na Koffi.
Ni hatari sana. Hao ni mashabiki.
Watu wanasema Afu hilo neno walianza kusema toka zamani kwamba Innoss'B pamoja na Koffi ndo wanambeba mwamba
kwamba hana nguvu. Ndo wamembeba. Diamond, manake hawezi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba vipi kuhusu Jeje? Kama hizo zote kabebwa, vipi kuhusu Jeje?
Jeje ambaye yuko peke yake.
Sasa kwamba kanunua view na mara nyingi ananunua kwenye ngoma kuwa kubwa ambazo anahisi atafika sehemu fulani, maana ngoma kama bado sana hawezi fanya hivyo cause ni mbovu.
Huyo ni mtu mmoja ambaye anajitahidi, anatetea hoja yake ya kwamba hana maajabu kwenye ngoma ya kushirikishwa, ndio maana Yope kabebwa na Innoss'B, afu na hii hapa kabebwa na Koffi.
Huyu hapa akaja akasema sasa vipi kuhusu Jeje?
Jeje
akasema Jeje alinunua views kwa sababu alijua hii ngoma itakuwa kubwa. Lakini ngoma bado sana ni ya kishamba, ameona achana nayo.
Akaushia kununua.
Mwingine anasema kwamba I say hiyo ni remix ya ushamba. Ipo wapi tangu, anasema kwamba hiyo remix ya ushamba ipo wapi? Tangu lini maji na tope vikakaa sehemu moja? Kuwa mkubwa kiakili kidogo. Sio unaongea ujinga wako hapa. Akasema hata matukio ya msiba yanakuaga na namba 1 on trending mzee, maana tulishakuwa huko. Anasema unasikiaje unakuwa trending namba 1 alafu views kiduchu. Huyu hapa mwingine akaja Ya wanabishana hapa.
Wanabishana.
Huyu hapa anasema kwamba we na wewe tumia views alinunua wewe, kwamba unajua hata wanavyonunua hao views, kwamba unaposema Diamond alinunua, wewe unajua hata wanavyonunuaga hao views. Wewe kichache chibaba wewe, mbona uelewi? Kuna mtu ni anasema kwamba kuna mtu mlitia hizo hizo remix, lakini mbona hadi leo ngoma imegoma kwenda, hata mstari mmoja unaimbwaje haijulikani.
Huyu mwingine anasema kwamba yani huu ni ushahidi tosha kwamba WCB hawatumii maroboti wala Terminator. Ni upendo wetu mashabiki, tuna view. Ingekuwa wana kawaida ya kununua maroboti basi wangetumia na hapo ili mambo yawe bulbul. Lakini mbona hawajatumia?
Kwamba hii ngoma ya LAVALAVA ndio imeonyesha kwamba imethibitisha kwamba huwa hawatumii kitu chochote kwa sababu haijatembea na mashabiki ndio hawajaielewa ngoma.
Kutokwenda. Huyu hapa anasema kwamba tatizo hujui kuwa kuna wa au wewe hujiulizi kila siku wa inakamata milioni, kwamba wa inakamata milioni views au unafanya au unajifanya uone. Siku hizi wamekuja kwamba siku hizi wamekuja wakati mbaya, kwamba wamekuja wakati mbaya, bado wa ina moto kweli kweli kimataifa. Wewe bichwa au mjumbe umekosea.
Kwa maana yake ngoma zimetoka kwenye kipindi ambacho sio sahihi.
Kwamba wa bado ilikuwa na moto.
Bado inafanya vizuri, yani maana yake mtu anaweza akashupalia ngoma nyingine wakati wa bado inaendelea iko kimataifa zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba LAVALAVA hata atoe nyimbo na Malaika wa Kweli hawezi kuhiti, angekuwa tu mpole. Kusema ukweli kwa LAVALAVA hata wakimbusti kwa maroboti bado sana.
Ni hatari sana kwamba LAVALAVA kwa Malaika wa Kweli wa heri haiwezekani kutoboa.
LAVALAVA hata aimbe na Malaika wa Heri. Wa heri. Kutoboa.
Jamani.
Jamani.
Kwa hiyo maana kuimba na Diamond ngoma yake haijatembea, lakini mbona imetembea? Unajua 600,000 ndani ya siku mbili, SPEED kubwa kabisa, yani tena SPEED ya kiwango yani cha 600,000 kwa siku mbili. Maana kwa wiki hiyo milioni.
Iko vizuri.
Mbona watu wanakaa hadi wiki hawajafikisha hata milioni 1? Lakini hapo mimi naamini ndani ya siku 3 au 4 hivi atakuwa ameshafikisha milioni 1.
Yule anasema kwamba ila LAVALAVA nyota hana jamani, au kagoma kusafishiwa. Kasa kwamba jamani, watu hapo wapo makini kufuatilia Mondi cause hawapati ugali bila kumsema Mondi. Kwa sababu kwamba ndio mjue hatumii maroboti, ni uwezo wake. Akitoa ngoma ina views 2 milioni kwa masaa 8, msianze kusema maroboti, pumbavu kabisa. Hiyo ngoma ingewekwa kwa YouTube yake ingekuwa ishafikisha 1 million. Wa 5 million, 4 million.
Kwa sababu iko kwenye akaunti ya point.
Ya LAVALAVA. Sijui
Inaweza kuwa point pia, sure.
watu nani huyo Mwijaku anasema LAVALAVA nyota yake ishagubikwa, si duniani si mbinguni.
Hajulikani ni underground au ni msanii mkongwe, yani yeye yupo tu yupo pale katikati, yani hajulikani yupo katika kitengo gani. Lakini ni msanii anafanya vizuri, sema tu ndio hivyo chuki za watu bana. Mimi LAVALAVA namuelewa sana akiwa jukwani, yuko vizuri sana jamaa, ana perform. Anapiga show vizuri sana mshikaji, anaweza.
Au mwingine anasema kwamba Mondi aache mziki asimamie biashara zake tu. Sasa hivi kakosa ubunifu, anaimba utopolo. Kwa sababu kwamba Konde Boy kwanza akaimba peke yake bila video wala collabo. 1 million in 2 days. Sasa tunajua Mungu hajasema kwamba sasa tunajua Mungu hajasema bado. Heshimu Mungu wewe. Kwa sababu kwamba ndo mkome kusema wananunua views. Nyimbo ikiwa mbaya inaonekana na ikiwa nzuri inaonekana pia. Kwa sababu kwamba wenzake wamefunga mwaka kwa ngoma kali, yeye anaona amefunga shule. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.